Kipindi hiki ambao watu wanataka kutugawa, tusikubali wana Simba kugawanyika. Sisi ni wamoja.
Leo hii unakuja kuambia eti Simba walikuwa wanamtaka Balla Conte, kama mchezaji alikuwa kashakula mkataba. Umeona Simba, viongozi wa Simba wakaenda wakamtoa kule wakamleta Simba Sports Club. Leo hii tutashindwa kwenda kumchukua Balla Conte kama kocha alikuwa anamhitaji. Hizi ni propaganda ambazo Simba ni timu kubwa saizi barani Afrika. Mchezaji hawezi kusajiliwa Yanga, lazima ahusishwe na Simba. Ili mwisho wakenda katika kusherekea katika ile wiki ya wananchi, ili mchezaji awe na thamani. Kwa hiyo hao wachezaji wote waliohusishwa na klabu ya Simba ni wao wenyewe. Baadhi ya wachambuzi wanawasabihisha na Simba, lakini kumbe wanaenda kusajiliwa na Yanga ili mchezaji awe na thamani. Mchezaji wa Yanga hawezi kusajiliwa, ni lazima ahusishwe na klabu ya Simba, na alafu baadaye yule yule mchezaji ambaye walimuhusisha na klabu ya Simba apande thamani wenye timu yao Yanga Afrika, ili waone viongozi wao wanafanya kazi kubwa. Mchezaji unaenda kumsajili, unaenda kucheza na draft. Sasa je, Yanga ni timu ya draft? Yaani mchezaji anasajiliwa eti njoo tucheze draft, eti anatestiwa kwa ajili ya kucheza draft. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, tusiingizwe kingi na mashabiki wa Yanga, tusiingizwe kingi na wachambuzi ambao hawaipendelei maslahi Simba Sports Club. Tutulie, tuwasikilize viongozi wetu. Leo hii imefikia hadi msemaji wa Simba au kiongozi wa Simba hata ongee nini hatumuelewi, lakini kiongozi wa Yanga akiongelea leo, kuna mtu anakuambia eti Jumatatu anajiita eti anaibadilisha jina anajiita Elia Mpanzu. Watu wote wanaanza kutupigia simu Simba, bwana Elia Mpanzu anaenda Yanga, Elia Mpanzu anaenda Yanga. Yaani leo hii tumefikia wa mashabiki wa Simba hatuwaelewi viongozi wetu. Tunaenda kuelewa viongozi ambao hawana dira ya kuipeleka timu yao mbele. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, tuwe watulivu. Msimu huu tunaenda kuonyesha msimu kuwa bora, lakini pia tunaenda kuonyesha jezi bora kabisa kwa mdhamini wetu Jayrutty, mdhamini ambaye ametufanyia kila kitu, mdhamini ambaye ametupa ahadi ambazo zinafanyika kwa usahihi. Mimi niwaambie, niwaibie siri moja tu. Kuna mchezaji tunaenda kumtambulisha kwenye basi. Huyo mchezaji tunaenda kuitetemesha Afrika, na yeye mwenyewe ameweka ahadi, mdhamini wetu wa jezi Jayrutty, kila mwaka atasajili mchezaji ambayo Afrika inatetemeka. Kwa hiyo niwaambie tu, kuna mchezaji atakuja na basi. Tushafanya mambo mengi katika ardhi ya Tanzania jinsi ya kuwatambulisha wachezaji. Msimu huu tunaenda kumtambulisha mchezaji akiwa katika basi ambalo halijawahi kutumiwa na klabu ya Yanga tangu ianzishwe. Sasa huyo mchezaji ndio tunaenda kumtambulisha kwenye hilo basi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba watulie, tuwasikilize viongozi wetu. Viongozi wetu wana weledi, wanaipambania klabu ya Simba. Leo hii mimi niwaambie kitu kimoja pia mashabiki, Simba imejikita sana kimataifa, na ndio Simba inafanya ubora, lakini pia Simba inapofanya vizuri kimataifa ndio thamani ya klabu ya Simba inafika juu. Kuna miaka Yanga alichukua ubingwa mara tatu, mara nne mfululizo na Azam. Ndani ya miaka 5 Simba ikuchukua ubingwa. Sikuwahi kusikia kelele hizi kwa sababu kipindi hicho njia ya kwenda kimataifa tulikuwa bado hatujaonyeshwa. Lakini kwa sababu Mo alipokuja kuwekeza katika klabu ya Simba akaonyesha dira ya kimataifa, akavionyesha vilabu vipi vifanye kimataifa, leo hii ndio tunaanza kupiga kelele. Lakini mimi niwaambie, ubingwa wa Tanzania bara thamani yake ni ndogo sana ukilinganisha na kufika hata makundi ya klabu bingwa. Na ndio maana saizi Simba inagombaniwa tangu Mo amekuja, tushabadilisha, washakuja wawekezaji, huyu ni watatu Jayrutty wa jezi, kwa sababu ya thamani ya klabu ya Simba. Waangalie wao tangu waingie kwenye uwekezaji wao, nani amekwenda kule katika kuwekeza jezi? Ni yule yule mmoja. Na baada ya kumuona Jayrutty amekuja, ameachia, ameona sasa nisiingie kwenye aibu, kwa sababu huyu jamaa anakuja kutoa jezi ambayo ina ubora wa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo yote kwa yote niwaambie mashabiki wa Simba, tuungane na Simba yetu. Simba tunaenda kuitengeneza Simba kuwa bora, na tusifuate kelele Za watu ambao hawaipendelei mema Simba Sports Club. Tuzibe masikio yetu kwa watu ambao hawaipendelei mema klabu yetu, tuzibue masikio yetu kwa viongozi wetu, kwa wasemaji wetu. Na sisi tunasema katika tawi la Karume Unstoppable tuko pamoja na mdhamini wetu wa jezi, tuko pamoja na viongozi wetu, tupo pamoja na bosi wetu, tupo pamoja na mwanachama yoyote na mshabiki yoyote ambaye anaipendelea Simba maslahi. Mwanachama au mshabiki ambaye haipendelei mema Simba yetu, sisi tunasema mwanachama huyo hata kama anavaa jezi ya Simba, sisi na yeye ni mbingu na ardhi. Na tunawapongeza sana wanachama Karume Unstoppable kwa kujitokeza kwa wingi. Hawa ni wachache tu, wengine wako katika majukumu yao, lakini tawi letu tuna wanachama karibia 300. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama tawi tunafanya kazi nzuri sana.
Sisi tunachohitaji ndani ya Simba Sports Club ni umoja. Sisi mahubiri yangu yote ndani ya Simba mimi ni umoja. Umoja, bila kuwa na umoja ndani ya Simba au ile dhana ya nguvu moja, hatuwezi kufanya lolote. Sasa hivi kuna watu wanatengenezwa ili tugawanyike makundi makundi. Kuna watu wanatengenezwa kwenye mitandao waisemee Simba vibaya, ili hali Simba mwaka huu amefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ameenda robo, ameenda nusu, ameenda fainali. Lakini hakuna mtu anayezungumza mazuri ya Simba. Siku zote mimi na falsafa yangu, mazuri siku zote machache tuyachukue, mabaya tuachane nayo. Viongozi wa Simba Sports Club hawa ambao tulifikisha fainali ndo hawa hawa ambao leo watu wanasema vibaya. Sisi washabiki tunaonekana kwamba lipi jema ni lipi kwetu sisi wana Simba. Ile dhana ya nguvu moja haikuja tu. Ile dhana ya nguvu moja ambayo tulikuwa nayo shirikisho ndio natamani tuwe nayo kwa kipindi hiki. Katika kipindi ambacho tunahitaji utulivu, kipindi hiki ambao watu wanataka kutugawa, tusikubali wana Simba kugawanyika. Sisi ni wamoja. Ile dhana ya nguvu moja ndio kipindi hiki inabidi ionekane. Sasa hivi tusinyoshane vidole, mara huyu mara huyu mara huyu, hapana. Sasa hivi sisi tunahitaji umoja ndani ya Simba, na umoja ndani ya Simba haukuja tu, ulitengenezwa. Na mimi nitaendelea kuomba na kuiombea timu ya Simba kwamba umoja huu uendelee. Sipendi tunavyogawanyika, sipendi tunavyosemana. Sisi sio dhana yetu, dhana ya kusemana, kuwasema viongozi sio dhana hii. Hata Biblia imesema kwamba tuheshimu mamlaka zilizowekwa. Sio kila mtu tu anakaa tu anatukana tu anatukana, hata Mungu mwenyewe hapendi. Kama una malalamiko, kuna sehemu sahihi ya kupeleka. Kama kuna kitu ambacho unaona kinakukwaza, kuna sehemu ya kupeleka malalamiko yako, si kupaza sauti. Unapopaza sauti ni kwamba unajiaibisha wewe na unaiaibisha Simba. Sio kwamba unamkomoa mtu, mkomoe mtu yeyote, unajikomoa hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo kokote pale wana Simba walipo, tuwe wamoja ndani ya Simba Sports Club. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, ila tu ile dhana ya nguvu moja mimi nataka tuendelee nayo. Pili, kuna watu wamesema hawatavaa jezi za Simba. Kuna wengine wamesema hataenda uwanjani. Ndio mambo mimi sitaki kuyasikia katika masikio yangu. Natamani sana umoja, kwamba siku ya Simba Day tuwe wamoja, jezi zikitolewa tununue kwa wingi, si viongozi tupe support. Hakuna Simba, usifikiri kwamba kuna kiongozi Simba atakaa milele. Kuna vipindi wataondoka tu, lakini sio kipindi cha kunyoshana vidole kwa kipindi hiki. Ni kipindi cha kuungana ndani ya Simba Sports Club na kuwa wamoja kuanzia.